Subscribe Mwananchi Digital.
Jumapili ya Mei 31, klabu ya Yanga iliingia makubaliano na La Liga kuwasaidia kuwawezesha kuvuka katika mazingira walionayo kwa maana ya kwenda katika mabadiliko. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuna exclusive interview na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said. Bwana, karibu sana.
Shukrani sana.
Bila shaka ni mara yako ya kwanza kwa hapa.
Nimefarijika sana kwa hapa.
Okay. Kuna mambo machache ambayo nahitaji tu tuyatazame. Pengine kuna ripoti yoyote sasa ambayo mmeshapokea, mwalimu anataka kuboresha kikosi, sasa ni maeneo gani na nyinyi mtatarget wachezaji wa daraja lipi? Kwa sababu ni ngumu mchezaji labda ambaye ni regular player Mazembe Al Ahly kumng'oa huko, pengine direction yenu ikoje?
Yes, tumeshaanza kufanya analysis ya kutosha ya kikosi ambacho tunacho cha mwaka huu kushirikiana na mwalimu, na pia kuna kamati ya usajili ambao wako watu ambao ni very qualified. Mzee wetu Mzee Sunday Manara ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati hiyo ya usajili na makocha, former coaches wa Yanga. Kamati hiyo imeshaanza kufanya utaratibu wake na kupata wachezaji baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mwalimu. Na yes, we are looking forward to sign top players. Nataka nikuhakikishie wachezaji ambao watakuja kuleta thamani uwanjani. Usishangae mchezaji pia wa Mazembe akaja kucheza Yanga, wala sio kitu cha ajabu. Kwa nafasi ambayo tunakwenda nayo, hilo jambo halina uajabu wowote.
Mpaka sasa mmetumia kiasi gani kwenye kuisaidia Yanga, kiasi ambacho kiko nje ya makubaliano ya kimkataba?
To be honest, sijui, ukiniuliza hesabu za haraka haraka, milioni 200 ya winning bonus against Simba, milioni 50 ya draw against Simba, 250. Sijui winning bonus za mechi za kawaida sijui ngapi, labda zaidi ya 10. Ukienda kwenye udhamini wa godoro letu la GSM, ukienda, I say it's a lot of money. It's a lot of money. It's a lot of money.
Na pengine mmeanza sasa kufikiria bajeti kwa ajili ya shilingi ngapi kwa ajili ya msimu ujao?
Niseme tu hapa kuna mambo mawili, kuna short term plans na kuna long term plans. Short term plans ni hizi kama za mwaka huu ambazo basically zitakuwa ni kuifanya club, manake mahitaji ni makubwa, alafu saa nyingine yanakuja katika hali ambayo club haiwezi kuyahudumia. Kwa hiyo unajikuta huwezi kujizuia, na kama unaweza kusaidia inalazimika ufanye hivyo. Lakini mwakani tunajiandaa vizuri kwa sababu tuna plan ya kusaidia usajili wa wachezaji kadhaa ambao wataifanya kweli klabu yetu ipate matokeo mazuri uwanjani. Mwaka huu tumestruggle kidogo kwenye matokeo, which is ni kitu cha kawaida especially kwenye michezo, especially kwenye mpira. Kuna vilabu vikubwa vina invest heavily na bado vinakosa matokeo. Kwa hiyo mwaka huu unakwisha, lakini tulikuwa tuna kazi kubwa ya kuzima moto, naweza kusema hivyo. Lakini mwakani tunajipanga vizuri kuhakikisha tunaandaa mazingira yote sahihi ya kuisupport club yetu, na kitu ambacho tunakwenda kukifanya cha transformation kitaenda kufungua njia nyingine ya mapato kwenye klabu ya Yanga, which is very important. Na mwanachama wa klabu ya Yanga na mpenzi akiamua kuwa mwanachama hai na akalipa gharama zake za wanachama, nataka nikuhakikishie klabu yetu itakuwa kwenye next level.
Kati ya vitu ambavyo mmezungumza mmekuwa mkivifanya ni kuhusiana na winning bonus ambazo mliziweka kwenye timu na kuisaidia kufanya vizuri ndani ya muda mfupi ambao mmekuwa ndani ya Yanga. Lakini pia umezungumza namna ambavyo mlikuwa mkihusika moja kwa moja kwenye usajili. Nakumbuka alikuja Loko kwa sababu yenu pamoja na kina Bernard Morrison ambao umewazungumzia. Kitendo cha kufanya hivi kwa kuhusika kwenu moja kwa moja, huoni kama uongozi wa Yanga sasa utakosa sauti mbele ya wachezaji?
Labda niseme tu utaratibu ukoje. Nafikiri swali lako liko based kwenye hapo. Sisi kama tunavyosema kwenye swala la usajili wa wachezaji kuna hatua kadhaa kabla ya kusajiliwa mchezaji. La kwanza ni technical bench ku identify mapungufu kwamba tuna shida ya eneo fulani. Kwa mfano, tuna shida ya goalkeeper.
Au tuna shida ya striker, au tuna shida ya left wing, au tuna shida ya right wing. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua inayofuata ni kutafuta sasa nani anaweza kufit in kwenye hilo eneo. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni negotiation, ya kwamba sasa yule mtu amepatikana, mnazungumza naye kujua terms and conditions za huyo mchezaji, ana mkataba, hana mkataba, mshahara wake shilingi ngapi, signing fee yake ni shilingi ngapi, au transfer fee yake ni shilingi ngapi. Kwa hiyo hizo zote ni hatua ambazo unapaswa kuzipitia, na mwisho wa siku kuna hatua ya mwisho ya kusaini mkataba baada ya kukubaliana hayo yote, na finally malipo yanatakiwa yafanyike. Kwa hiyo sisi kama GSM tunashiriki kwenye hatua hizo za mwisho sasa za kunegotiate na kulipa baada ya hatua hizi zote nyingine kuwa zimefikiwa. Lakini inapokuja swala la kusaini mkataba, hakuna sehemu katika mkataba wa mchezaji ambayo GSM anasaini. Kwa hiyo sisi mwisho wa siku hatuna mamlaka ya kusaini au kumiliki mchezaji. Mamlaka ya mchezaji anapaswa kubaki kwenye klabu. Kwa hiyo mchezaji huyo atakaposaini mkataba, anasaini mkataba na klabu ya Yanga. Wako wachezaji wengi ambao tumelipa gharama za usajili wao, haujawahi kusikia wameenda kuchezea timu ya GSM. Hatujai kuwa na football team yetu. Kwa hivyo hawa wachezaji ni wachezaji wa Yanga na mamlaka yao iko chini ya uongozi wa klabu ya Yanga. Yes.
Tumalizie malizie kuhusiana na saga ya Bernard Morrison. Amewahi kuzungumza kwamba mkataba wake kwa miezi 6, lakini uongozi ukatoa tamko kwamba ilimpa mkataba wa miaka 2. Ikoje hii?
Nataka nikuhakikishie mkataba wa miaka 2 Bernard Morrison ameusaini mbele ya macho yangu. Nikisema mbele ya macho yangu nafikiri unanielewa. Amesaini mbele ya macho yangu na mkataba huu umethibitishwa na mwanasheria wa klabu ya Yanga. Ameusaini mbele ya macho yangu pia mwanasheria, na mkataba huu umesainiwa pia na mwenyekiti wetu na taratibu nyingine. Sio tu hapo, mkataba huu umeshapelekwa kwenye federation kwa maana TFF kwa ajili ya ku notify TFF ya kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji, na hivi ninavyosema mkataba huo pia umeshakwenda FIFA kwa ajili ya FIFA kutambua makubaliano yetu ya kuextend mkataba kati ya mchezaji na sisi. Nimesikia mazungumzo ya mchezaji akisema kwamba ana mkataba wa miezi 6 ambao unakwisha mwezi wa 7. Yes, lakini tulichokifanya ni kwamba tumeextend kutokea pale alipokuja nchini alisaini mkataba wa miezi 6, ni kweli, na baada ya hapo tulivyoona huduma yake ni nzuri, mwezi wa 3 tukasign extension baada ya kuridhika na huduma yake. Kwa hivyo mimi upande wangu nilithibitisha hicho kitu akisign mbele yangu, lakini la pili, klabu ya Yanga imetoa tamko rasmi la kusema kwamba mchezaji huyu ana mkataba na klabu ya Yanga kwa miaka 2 ijayo. Kwa hivyo sina doubt na chochote, kwa sababu kwanza sijahadithiwa, nimeona akisign mbele yangu, lakini la pili nimeshiriki kwenye kubargain gharama zake za usajili pamoja na mshahara, na la tatu stahiki zake ameshalipwa za makubaliano hayo, ingawa makubaliano yanaanza mwezi wa 7, lakini ameshapokea stahiki za malipo yake ya mkataba mpya. Mimi sina comment yote zaidi ya hiyo, na klabu ya Yanga imeshamaliza kupitia official statement yake kuhusiana na makubaliano ya mchezaji na klabu ya Yanga.
Vipi pia kuhusu Papi Shishimbi, mkataba wake mpya ikoje?
Papi Shishimbi mkataba wake unakwisha mwezi wa 8. Actually tulikaa naye kwa ajili ya kufanya extension na tukakubaliana, na taratibu za mwisho za kusaini mkataba zitafikiwa hivi karibuni. Yeah.
Chochote cha kumalizia kwa watazamaji wetu wa Mwananchi Digital?
Kitu ambacho mimi ningependa kukisema ni kwamba tumeshaanza process ya kupokea taaluma sahihi kutoka La Liga, na wenzetu hawa kabla ya kuanza kutushauri wamekuwa na kazi kubwa sana ya kupata taarifa sahihi kutoka klabu ya Yanga. Niseme tu maswali yao na questionnaire ambazo wamezituma za kutaka kujua uhalisia wa klabu yetu, mazingira tuliokuwa nayo, aina ya mashabiki tuliokuwa nayo, contributions za mashabiki, mfumo mzima wa kuwapata wanachama, mfumo mzima wa kuwapata wapenzi na katiba yetu na kila kitu, kwa maana ya kwamba hatua ya kwanza ni ya data collection tumeshaimaliza. Na data collection hiyo imehusu vitu vingi sana. Tumelazimika mpaka kutafsiri constitution yetu, katiba yetu kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza ili waelewe kitu gani ambacho kinaisimamia klabu yetu kama katiba. Kwa hiyo tumemaliza hatua ya kwanza wiki hii, na wiki ijayo tunatarajia kuwa na semina kati ya Idara zote za klabu ya Yanga na idara ya klabu ya Sevilla pamoja na La Liga katika huu ushirikiano wetu wa kutupa taaluma. Tunatarajia kuanza sasa kupokea mapendekezo kutoka kwao katika hii hatua ya pili. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ulikuwa ni data collection na tumeshafanya na tunaelekea kwenye hatua ya pili. Niseme tu mfumo mzima wa transformation hii utakuwa ushirikishwaji. Kamati yetu ya mabadiliko ya kimfumo itapokea taaluma kutoka kwa hawa consultant wetu washauri. Baada ya kupokea hizo taaluma, tutazichakata kuendana na uhalisia wa Kitanzania. Baada ya hapo, tutapeleka mapendekezo yetu kwenye ExCom, kamati ya utendaji ya Yanga. Kamati ya utendaji itatupa baraka zake. Tukitoka hapo, tutakwenda kuwapata wanachama wa klabu ya Yanga kupitia matawi na wanachama wenyewe kwa ajili ya kuwapa kile ambacho sisi tunakipendekeza kama mabadiliko ya kimfumo. Wanachama watakuwa na nafasi ya kujadili na kutoa mapendekezo. Mapendekezo yao yatarudi tena kwenye kamati yetu na tutayaweka sasa katika mfumo ambao ni final, kwa maana ya proposal ambayo ikiwa imekamilika, mabadiliko ya kimfumo yatakwenda kwenye kamati ya sheria kwa ajili ya kuangalia vipengele gani vitaathirika kwenye katiba kwa mabadiliko haya. Itatengenezwa rasimu ya mabadiliko ya katiba, alafu itapelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kufanya maamuzi. Kwa hiyo unaweza ukaona huo mtiririko mzima wa jinsi gani process ya transformation itakayokuwa, itakuwa ni ya ushirikishwaji, na wanachama wa klabu ya Yanga wawe tayari kutoa maoni yao, wawe tayari kupokea mapendekezo ambayo tutakuwa tumeyatoa, na wawe tayari kutoa yale ambayo wanayakubali wayaweke na yale ambayo hawayakubali watueleze. Zoezi hili ni la ushirikishwaji wa 100%. Na niseme tu katika hatua ya kwanza maeneo mawili yataguswa hasa ni system ya uongozi na umiliki wa club, lakini la pili ni fan engagement, mahusiano kati ya mwanachama na klabu ya Yanga. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja, Yanga ina wapenzi wengi sana Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania, na klabu yetu ipo. Tatizo lililokuwepo kati ya hivi vitu viwili ni kukosekana kwa daraja linalomuunganisha mwanachama na klabu yake Yanga na Yanga na club na mwanachama. So transformation hii inakwenda kujenga hilo daraja, kujenga mahusiano kati ya mwanachama na klabu yake. Nataka nikuhakikishie, tukiweza kujenga daraja hili vizuri, mwanachama kaifikia klabu yake kwa urahisi na klabu ikamfikia mwanachama, nataka nikwambie klabu yetu itakuwa moja katika vilabu bora Afrika.
Asante sana Engineer Hersi. Jukumu kubwa ambalo naenda kulifanya ni kujenga daraja, na haya ni maono ya Dr. Mshindo Msolla ambaye wakati anaomba ridhaa aliyatamka kwamba ni kati ya vitu ambavyo atavifanya ndani ya muda mfupi ambao wanachama wa klabu hiyo wangempa nafasi, na sasa yupo katika mchakato wa kuyatekeleza. Kwa niaba ya engineer, mimi naitwa Elias Owen, asante kwa muda wako.
Subscribe Mwananchi Digital.